Wazee wameshindwa kuelewa kitu gani kilichotokea hapa. Yaani wamemshindwa kijana, waseme imekuwaje hii, mbona tumeunganisha mdude lakini umegoma. Sasa leo tunamkuta mzee wanamuita Ijofo. Alikuwa amekaa anajaribu kutafakari sana. Mambo yao hayaendi kwa sababu kijana amekuja kasi kuliko. Kijana amekuwa na jina kubwa na shughuli yake ya uganga, shughuli yake ya kusaidia raia, basi anaifanya vyema zaidi. Mwisho wa siku sasa wao unakuta kwenye kilinge watu hawaonekani. Leo tunamuona kuna gari lilikuwa linakuja. Bila shaka gari hili ni la mgeni wa mzee huyu. Basi lilisimama, lakini bado mzee Jofo alikuwa na mawazo. Si mwingine alikuwa ni mtaalamu anamuita Mkaliwade, wanamuita Nnaemeka.
Ije.
Nnaemeka anasema, baba, vipi tena baba, kijana wako amerudi.
Na m na-ebe abalị. Ị na-atụ egwu. Father, your son is back.
A woman well placed.
Anasema hatimaye simba wangu umekuja, karibu karibu.
You are really a nice man.
Father, with you I can stand anybody.
Anasema baba, unajua nimekuja
I am so delighted to have you.
kiukweli na mambo mengi ya kuzungumza naye babangu.
Listen to me.
Anasema nisikilize mimi, wala usijali, usiwaze, kila kitu ni yente jedede.
My son, Ajoli.
Anasema kijana wangu Nnaemeka,
Come.
karibu nyumbani, pole kwa safari zote ulizoweza kukutana nazo. Sasa leo tunakutana na mwanamama wanamuita Neoma. Huyu ni mama yake na wanamuita Eneka, lakini kwa sasa mtaasisi wanamuita jina jingine tofauti kabisa baada ya kuwa na tiba. Sasa mama yuko sokoni ananunua baadhi ya vitu, ambaye naomba nipatie hicho na kile na kile. Niekee vyote hivyo, mimi napendaga hivyo. Safi sana. Wanamuita mama yake Ezedibia. Sasa kijana anasifiwa mno, anasema sasa shilingi ngapi? Anasema usijali, hivyo nimekupatia. Hai, ndio, wala usijali. Oh, I see. Anasema Mungu akubariki sana, yaani ubarikiwe na biashara yako uuze. Anasema hakuna shida. Mama anakula shushu sokoni, mama anakula burudani kwa sababu ya kazi ya mwanae, kwa sababu mwanae anawasaidia raia na jina lake limekuwa kubwa. Ina maana amekuwa ni mama mwenye kuheshimika sana. Heshima hii hakuipata mwanzo wakati mume wake yupo, lakini ina maana baada tu ya kijana kuweza kukamata madaraka ya babake na kuweza kuongezea kile ambacho anachokiita ni zawadi kutoka kwa miungu, basi sasa hivi mambo ni super. Ame naomba nipimie vikombe vitano. Mama anaangalia, anahudumiwa vyema zaidi. Sasa hakuna anayekubali kuweza kupokea pesa huyu mama, manake inabidi labda ahame kwenda soko lingine. Hutaki basi, kama hutaki subiria uone kama hapa binti huyu atapokea pesa. Anamwambia vikombe vitano hivyo niekee tu. Nneoma mama yake na Nkena Ikenna sasa hivi anajiita Ezedibia. Anamwambia sasa ni shilingi ngapi? Ambia hakuna shida mamangu, wewe nenda tu. Oh jamani, basi Mungu awabariki jamani, biashara yako iende vizuri. Kwa kweli nitakuombea sana wewe. Haya, mamake na Ezedibia anasema jamani, asanteni sana kila mmoja, mambo ni moto, mambo ni fire zaidi. Haya, tunakwenda kuamsha dude. Haya,
What do you want?
anasema naomba mnisikilize.
Ezedibia,
Ezedibia
I am here for your spiritual work.
anasema nimekuja kwa sababu ninahitaji kuweza kupata chochote kitu kutoka kwako.
I've been working for a very long time now.
Nimefanya kazi kwa wakati mrefu sasa, lakini kiukweli naona napoteza muda wangu kwa sababu sijapata mafanikio.
I have spent all my time. At least for a maga to pay me.
Sasa mama yangu aliniambia kwamba uwezo ukafanikiwa, wakati mwingine nije nikuone, tafadhali naomba nisaidie.
Yet,
Ọbalatule Todi Atụrụba na atụrụba.
Obalatule Todi Trobanaya Trobanaya
Abịa da agbakọ n'ogwu.
Agwanaga sogonogu.
Nkili nkili ka a na-ekili ododo na-ejiri ododo enyi ozu.
Haya, Mambo ndio hayo sasa.
Nke na mba ka amụrụ ibe ụmụaka ya ma nke ọzọ. You are a Yahoo boy.
Anasema wewe ni Yahuba. Anasema ndio.
Now listen carefully.
Sasa naomba unisikilize kwa makini.
I do not support cybercrime.
Mimi sijapenda kazi unaoifanya kwa sasa,
And cybercrime is not your destiny.
kwa sababu hicho unachokifanya hizo cyber crime sio hatima yako, bali unatakiwa kuweza kujua ni kitu gani cha kufanya katika hatima yako ili uweze kupata pesa.
J. Your destiny is in music.
Sasa hatima yako wewe ni mziki.
Buy, what do they call it?
Uza ufanyeje, lakini unatakiwa kuingia kwenye mziki.
I see people jumping.
Uweze kuingia kwa DJ, utengeneze vifaa vyako vizuri, watu wakae, tengeneze katika moja na zile, watu warukeruke. Hiyo ndio hatima yako wewe kuweza kujipatia kipato na ukawa tajiri.
It is not as if I am trying to dispute what you
Anasema unajua vyote tunavyoweza kuvisema tunaweza tukawa labda tunaweza kuvifanya, lakini una uhakika gani kutusaidia kwamba tutafanikiwa katika hili jambo?
wicked.
Sababu sisi ni dhaifu, hatuna hata pa kuanzia. Hebu jaribu kufikiria tunafanyaje? Huyu anayezungumza wanamuita Uchenna. Kuna Ikenna ambaye ndio wanayemuita Ezedibia, lakini yuko Nnaemeka ambaye ni yule mtaasisi kwa jina lake halali wanamuita Diamond, lakini yuko Uchenna. Sasa huyu anayezungumza hapa ni Uchenna.
Quiet.
Anasema naomba mnyamaze.
Thou shall not judge.
Na niseme tu kwamba sitafanya mzaa katika hili jambo. Kwa lazima mfanye hivyo. Sasa mama ametoka zake kuemea sokoni, kashaweza kujipakulia madikodiko ya bure bure huko, mafuta kila kitu ya nini anaagizaga tu. Anahitaji kulipa, lakini sasa wenyewe kwa sababu wanamheshimu mama huyu, na sasa hivi kashakuwa katika hali ya umaarufu mkubwa, basi hakuna yeyote ambaye anayetamani kuweza kupokea pesa yake zaidi tu. Basi wanajua one day yes, wanaweza wakapata matatizo na hatimaye Ezedibia akasababisha. Sasa wakati anakuja anakutana na mkali mtaalamu anamuita Nnaemeka. Nnaemeka mtoto wa mganga Ejiofor, ambaye mzee huyu Ejiofor pamoja na kikosi chake wanatamani sana kumwangamiza mwamba wanayemuita Ezedibia. Ambeshe Nneka.
Fine.
So you are in this village.
Anasema kiukweli katika kijiji hichi umepotea kwa wakati mrefu sana.
No, not that.
Anasema nene man.
That is that I'm just coming back.
Kiukweli mimi nimerudi nyumbani.
Ikenna.
Nimekuja kumsalimia babangu, lakini vipi Ikenna anaendeleaje? Anasema anaendelea vizuri.
Ikenna.
Anasema vipi? Anasema Ikenna yuko sawa. Sasa kuna mwamba mmoja alikuwa anakuja mbio mbio. Anasema mama yake Ezedibia, samani, naomba msaada, babangu anakufa.
He has been poisoned or he's
Take him immediately to the...
Anasema nenda kamchukue sasa umpeleke kwa kijana wangu huko atamsaidia.
Nah.
Naam.
Sorry for that interruption.
Anasema wala usisahau, hebu sahau kusema, tuongee kuhusu mambo yetu. Sababu sasa hivi kiukweli kijana wangu yuko makini sana.
Ikenna has taken over his father's shrine.
Anasema ina maana ameshaweza kuchukua majukumu ya babake. Anasema ndio.
He's taking it now.
Ameshachukua na sasa hivi anasaidia watu wengi sana. Sasa hivi ni mganga.
As a matter of fact, Ikenna is in charge of
Kiukweli Ikenna ni kila kitu katika kijiji hichi.
the chairman, the GO, yeah, the CEO,
Na mimi nimesimama katika mambo mengi. Kila anayekuja anatakiwa kupitia kwangu.
then Mumwa in charge of this physical
Anasema na mimi ndio in charge wa mambo yote kama jinsi ambavyo ilivyo katika Empire. Na mimi ndio accountant.
and the chief accountant.
Mimi ndiye ambaye nasimamia zawadi zote zinazokuja za asante, basi zinapitia kwangu mimi, na mimi ndiye ambaye ninayepangilia mambo yote.
Thank you and very much. Much that is coming.
Huh?
Unanielewa eh?
I get.
Anasema nimeelewa hii.
Zero.
Are you serious?
Anasema hivi ni ukweli? Anasema ndio.
Is your
Anasema yani kiukweli katika kijiji hichi aya kijana anatisha vyema zaidi. Yuko makini sana. Anasema basi sawa.
Make out time to come and see.
Mimi nitasema kwamba nitakuja siku nyingine kuja kumuona.
Take care of yourself, eh?
Basi wala usijali. Kijana kashaweza kupewa taarifa kwamba Ikenna ni moto, Ikenna ni shida, Ikenna Ezedibia ni hatari, ni kizangazanga naye mwana. Sasa kumbuka huyu baba yake ni Ejiofor. Ejiofor ambaye ana bifu kubwa sana na mtaalamu anamuita Ezedibia au Ikenna. Sasa na hawa maraia inaonekana ni marafiki sana.
Modern oracle.
Anasema mimi
And let me see the son of Akatak.
natumia uchawi, natumia uganga wa kisasa.
Have the
Jina langu naitwa Ikenna, kijana wa Okataka. Nisikilizeni kile ninachoweza kuambia.
but if
Na naomba muniamini kwa kufuata kile ninachoweza kuelekeza, kwa sababu sina kingine ninachoangalia mimi, ninaangalia hatima yenu, kitu gani cha kufanya basi.
That woman loves you.
Anasema hakuna mwanamke yote wa kuweza kuwapenda ninyi. Hii ni kwa sababu tu ya mazingira mliopo na kile ambacho mlicho nacho, ina maana hamna chochote ninyi.
She will genuinely help you. She will send you money. And when she sends you money, start up a business. You will excel.
Anasema inatakiwa muweze kufanya, mtafute pesa kwa ajili ya kufanya biashara aliweza kuelekeza. Sasa swala zima la mziki na kadhalika, basi kila kitu kiende wanji wanji fasi odosile.
I heard all you said.
Anasema basi sisi tumekusikiliza kile ulichoweza kukisema na tutafanya kile ambacho ulichoweza kutuagiza. Atro banana, atro banana. Yemang ding se g d c d c D D.
Ndị mbụ na ndị ekpe. Modern oracle. You may leave.
Anasema mnaweza kuondoka sasa. Nyie sepeni tu. Sina mengine mengi na ninyi. Basi wakali yao ilibidi kuweza kuondoka zao. Leo tunamkuta mama yake na mtaalamu anamuita Uchenna. Amekaa anajaribu kuwaza kwa sababu amemtizamia kijana wake kwa wakati mrefu, toka aondoke hajamuona. Sasa leo walikuwa wanakuja, alikuwa anakuja padri huyu. Anamwambia karibu sana katika nyumba yangu. Karibuni mkae mujihisi kwamba mko nyumbani.
Thank you.
Asante sana.
Your son,
Kijana wako Uchenna sijamuona kanisani leo. Hii ni siku ya pili. Vipi, imekuwaje?
Honestly, Father, that is exactly the problem.
Anasema unajua hili ni tatizo kubwa sana.
Early in the morning,
Kila siku asubuhi anaondoka, ananiambia kwamba anaenda kazini na mimi nina siku mbili sijamuona.
looking out for him.
where he was going, right?
Anasema ina maana lakini yuko salama. Anasema mimi ninachojua yuko sawa.
For me
Mimi kwa upande wangu naona yuko sahihi.
to look for him either.
Sasa lakini mimi sijamuona, sijui ni sehemu gani anakoelekea na kwa nini hajaenda kumuomba Mwenyezi Mungu. Hii ni balaa gani hii?
Here he comes.
Anasema naona huyu hapa anakuja.
Thank God.
Oh jamani, Mungu asante.
Uchenna.
Uchenna.
Father, good afternoon.
Anasema baba, habari za jioni.
God bless you.
Mungu akubariki nawe pia.
But Uchenna, you were supposed to come to the church today.
Uchenna. Anasema leo hujaja kanisani wala jana. Hujaja kwa ajili ya kufanya maombi. Nini kimetokea?
No.
Oh!
Father, I totally forgot.
Aisee baba, unajua kweli nimesahau. Hey!
What about it?
Yaani unajua nimesahau kabisa kwamba natakiwa kwenda leo kwenda kufanya maombi. Kweli kabisa.
Is there nothing you can...
Lakini hivi wewe uweze ukaendelea tu kufanya maombi mwenyewe hata mimi nisipokuwepo si ni sawa?
You've done what?
Anasema unazungumza nini wewe?
Could you have done a thing like this, Uchenna?
Ni kitu ambacho unachoweza kusema nini hichi Uchenna? Eh?
You disobeyed a servant of God.
Wewe unajaribu kumuongelesha mjumbe wa Mungu, baba wa Mungu, hivi kweli? Oh jamani, Yesu Kristo, balaa gani ile?
Uchenna, I have the leading of Holy Spirit.
Uchenna. Anasema unajua mimi nina uzoefu wa Roho Mtakatifu. Katika maombi siku zote lazima ujitumikishe mwenyewe. Hata kama tutakuombea, lakini Mungu anasikiliza maombi yako zaidi kuliko mtu mwingine.
Now,
Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho umekichagua, naomba ukiache. Kwa sasa mimi ninaondoka, lakini kuachie tu maneno haya kwamba hakikisha unamrudia Muumba wako, usije ukapita kona ambazo hazipo. Kijana kashaenda kwa Ezedibia. Sasa sijui kitu gani kitakachotokea hapa, sababu anaona maombi anachelewesha. Wewe ulishasema. Anasema mama, naomba usinisumbue. Muliniambia siku tatu. Anasema hapana. Uweze ukampangia Mungu, hata kama baba alisema kwamba siku tatu utafanikiwa, lakini lazima uendelee kuwa na imani. Anasema nisikilize, mimi sasa hivi natafuta kazi. Mimi nahangaika niangalie namna gani ya kujikomoa katika maisha yangu, sio jambo lingine. Habari kudili tu katika maombi alafu sioni lolote linaloweza kunifanikisha. Mimi naona kama napoteza muda wangu, kwa naomba niache.
Uchenna!
Anasema Uchenna, mimi ni mama yako. Anasema najua chochote utakachokizungumza, naomba utulie, kaa kimya, najua kitu mimi ninachokifanya. Hai. Mama ananawa mikono, ananawa mtoto wewe. Ushakuwa balaa wewe. Sema ni kitu gani hichi?
One thing to me is this.
Hai.
How come
Haya sasa huku kijana Nnaemeka yuko na baba yake Ejiofor.
president yesterday
Anasema unajua nashindwa kuelewa baba yangu.
seeking me that
Kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea hapa siyaelewi.
His name
Ikenna amekuwa maarufu sana kwenye kijiji hichi.
come about it.
My son, you don't know.
Kijana wangu, wewe ni kweli si wenyewe hatujui.
Matter of fact,
Hatujui kabisa kinachoendelea.
is very
Sababu kijana ni wajuzi, lakini ni kweli kama jinsi unavyoweza kukisema anasumbua. Anajulikana kweli, lakini anyway.
I know he took after his father.
Anasema unajua anajaribu kufikiria sana baba.
Not as
Sababu ni mtu ambaye ulikuwa ni mtu maarufu pia.
vividly how his father always run to you for.
Lakini nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho labda kimekutokea mpaka inafika sehemu kijana anazungumzwa kwa kila mdomo wa mwanakijiji katika kijiji hichi.
His ways are not too right to me. And that should be questioned.
My son, we don't know.
Kijana wangu, mimi naomba niseme kwamba sijui.
Very difficult.
Na wewe mwenyewe hujui, lakini katika utofauti wote uliopo, mimi Jofo babako nakwambia muda sio mrefu unakuja.
For down soon. It's flying days.
Nitahakikisha kwamba nitaweza kukinyanyua tena hichi kilinge. Watu wote watakuja hapa.
It's wind.
Watakuja kupiga magoti hapa, hata akiwepo na huyo mwenyewe anayemuita AZB.
I have always believed in you.
Anasema unajua mimi nina imani na wewe baba.
People of doing.
Kwa hiyo ngoja tukae tuangalie nini cha kufanya.
Our people say that when a child is bitten by a snake,
Lakini unajua watu katika kijiji hichi wanazungumza sana kuhusu huyu Chali. Ameonekana kwamba ni maarufu kuliko. Lakini anyway, mimi nakuamini, sema sikiliza.
Don't forget my instructions.
Usisahau maelekezo yangu.
Lives judiciously.
Ufanye kile ambacho nilichoweza kukuelekeza vyema zaidi.
You'll be fine.
Mama yako ataenda kuwa salama.
I will do as you said.
Anasema nitafanya kile ulichoniambia.
You can go.
Basi unaweza kwenda.
Ezedibia.
Basi asante mtaalamu Ezedibia. Hey!
Offspring of a lion.
Anasema wewe mtoto wa simba wewe. Ugurubudubudu. Nnaemeka.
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 Brother,
Anasema ise bro, ise za masiku. Hawa ni marafiki wakubwa sana.
Yeah.
Lakini kutokana na issue ya Ejiofor sijui kitu gani kitakachoendelea ise. Anasema ise ni aje?
As his voice
Anasema kiukweli, nimekukumbuka sana chali yangu.
can lead one into spiritual realm.
Anasema unajua sasa hivi yani da.
tell you I'm surprised at what
Anasema unajua nimeona nikufanyie mshangao kuweza kufika hapa. Sababu hata na mimi nilivyopewa taarifa zako kwamba siku hizi umechukua majukumu ya babako na unapiga kazi, sikuelewi.
is it. And look at it. Look at how you've gone.
Anasema lakini ona.
I'm not surprised.
Anasema wala usi. Yani mimi kwangu hii ni mshangao.
Thomas coming.
Inanishangaza sana ise chali yangu. Sema unajua?
People, if you want to go on,
Haya ni ukweli sasa hivi niko hivi.
so I just answered the call.
Oh, I love this.
Nnaemeka!
Naemeka.
To see you after all these years.
My brother, I'm delighted to see you.
Anasema sasa nimefurahi sana kukuona. Mwamba anasema hii ni hatima yangu. Hii ndio hatima yangu niliyopaswa kuweza kuifanya. Marafiki wawili wamekutana, lakini nafikiri mbele ya safari wanaweza kuwa maadui. Ninahisi tu kwa sababu Ejiofor anatafuta njia ya kuweza kumwangamiza mtaalamu anayemuita Ezedibia au Ikenna. Sasa kama kijana wake atakuwa na ukaribu sana na Mkaliwade, inawezekana lolote likatokea. Ni hisia, wala sijui chochote, ni hisia. Ikiwa tofauti usije ukasema mbona ulisema
It's room for upgrade.
Modern days.
That's what
Basi Nnaemeka.
Nnaemeka, happy to see you again.
I'm happy to see you too, bro.
Take your eyes off me.
Are they from Brazil or Caribbean girls? Wow.
Die, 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 die.
Ndị ada ndị azụ nọ.
Die, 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 die.
Ọkwa ifugo. Nekwa ndị azụ nọ ebe a.
Die, die. Hey, Nnaemeka.
Package is wow. Hey, brotherly. Okay.
Nnaemeka.
Haya, cheki mganga kudadadadeki.
Okay.
Bonge la ensam, bonge la sharobaro kudadeki kuliko hata mgeni aliweza kufika. Mwamba ni mambo yani yeye ni white white tu.
You're doing very good.
Penda sana mavazi meupe huyu. Ni rangi ambayo anaipenda sana, rangi nyeupe.
Look at you. Sleeps in this village.
Anasema unajua kila mtu anakuzungumzia katika hichi kijiji.
Good friend, and I.
Anasema unajua hivi vitu vimetokea tu ndugu yangu.
First is to have a gift.
Cha kwanza ilikuwa kama ni zawadi kutoka kwa miungu.
Second is to discover your gift and
Lakini cha pili ni kufanya kile ambacho zawadi ilivyokuja na hatimaye nikachukua kazi ya babangu.
will take over from my father.
Kiukweli hii nimeamua kuendeleza pale ambapo babangu alipoamua kupaacha.
I even heard that you bought a car.
Anasema vipi? Sasa hivi una gari au ni la mteja?
This is My car, but someone bought it.
Anasema hili ni gari langu ambalo kuna mtu amenipatia kama zawadi kwa kile ambacho nilichoweza kumsaidia.
So in appreciation, the person.
Kwa hiyo baada ya kuweza kumsaidia na nini, basi aliniletea gari hili. Sema si kweli.
Forget about me.
Hebu sahau kuhusu mimi. Vipi kuhusu wewe, si unaendeleaje? Huko tauni vipi, biashara zako zinaendaje?
That is that everything has been
Anasema kiukweli mimi mambo yangu saizi hayaendi sawa. Biashara zangu zimeyumba sana.
changing my line of business.
Sasa nataka nibadilishe kidogo mfumo wa biashara.
I swear down.
Kiukweli nimeshindwa ile ya kwanza.
Don't worry. Before you
Sema basi usijali, kwa sababu umekuja kwangu, nitakupatia kitu kwa ajili ya kuweza kurekebisha maisha yako na biashara zako ziende vizuri.
something that
Okay.
Anasema sawa.
I will not fail to do that.
Ah, vipi sasa utafanya nini wewe? Sema usijali. Wewe ngoja twende basi tupige pige maneno aje story. Haya. Hasi mwamba anachachuga hapa. Inabidi kuweza kuwasha kwanza bangi kidogo ili mradi tu basi kuweza kuweka mazingira yake sawa.
Somebody
Anasema kila mtu kwenye hichi kijiji anakuzungumzia wewe. Kila mtu kwenye hichi kijiji anakuzungumzia wewe.
That means if everyone all
Oh, vizimino zuguru udwada. Sema usiwaze. Wala usiwaze mwanangu, kila kitu ni ize tu. Inabidi jamani kuweza kuchukua ganja hiyo kidogo aweze kupiga seti mipango kidogo, akili zimkae sawa.
Ikenna.
Ikenna.
This is good. I love your car.
Anasema kiukweli hii ni nzuri, nimependa gari yako. Sema asante. Anasema gari yako inaonekana iko makini aisee. Gari nzuri. Sema wala usijali, mbona na wewe kwako ni nzuri.
Follow
Anasema sio, unajua uko hapa kijijini lakini umebadilika sana. Maisha yako yamebadilika kuliko hata na sisi tulioko tauni. Sasa ni wakati ambapo Mkaliwade anarudi nyumbani. Anawaza, Huyu jamaa ana mawazo baada ya kukuta maisha Ikenna anaweza kuyaishi. Mambo anamuita Ezedibia. Huyu anamuita Inaemeka. Anasema hili jambo haliwezekani, lazima nifanye jambo. Bana, mimi nikuambie hii ni sehemu ya 6 na ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa katika season 1 The Real Witch Doctor. Nafikiri tunamalizia hapa. Wakati bado harakati zinazidi kwenda mbele zaidi, Mkali anazidi kuendelea na kazi zake, anazidi kuwasaidia na kijiji. Lakini sasa anakuja